Hakika ya mambo yasiyoonekana.
And a substance of things hoped for.
Mtu mwenye hakika anaamini nikitenda dhambi hukumu iko, dhiki iko kwa mtenda dhambi.
One who is certain, he believes when I commit sin, there's judgment. There's tribulation to an evil worker.
Hangoji dhiki ije ndio atafute mashauri yako wapi.
He doesn't wait for tribulation and seek for counsel.
Ana hakika dhambi ina dhiki.
His certain sin causes tribulation.
Hajafikia kwa dhiki, anajitenga na dhambi.
Before he gets to tribulation, he'll flee away from sin.
Hajafikia kwa mema, aliye na hakika mema yako atatenda haki, ataacha dhuluma.
Before he gets to good things, one who is certain good things are there, he'll do what's right for him to do. He'll forsake oppression.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio dunia hii ya leo hii, wako watu wako kuimba Mungu wanajua, lakini hawana kama Mungu hawana hakika na Mungu.
That's why the present world today, there are people there. They are singing to God very well, but they are not certain God is. They are not certain with that of God.
Wakitoka hapo wafanyayo ni tofauti kabisa.
When they come from there, what they are doing is totally contrary from the mystery.
Haleluya! Maana wamekosa hakika na Mungu.
Hallelujah. Because they are lacking the certainty with God.
Wanaamini mamoja tu mema peke yake.
They only believe in one side, good things.
Ya uchungu yakija wameingia ndani, ya dharau yakija wameingia ndani.
When of bitterness come, they engage themselves. When despise come, they engage themselves.
Maana hawana hakika la Mungu linasema uchungu wote na ghadhabu na matukano na makelele yasiwe kwenu ninyi mnaoamini.
Because they are not certain with that of God that says, all bitterness, all wrath, and all evil speaking, all clamor, not to be in you who believe.
Uchungu wote na ghadhabu yote na makelele yasiwe kwenu,
All bitterness, all wrath, all clamor, not to be seen in you.
siwe kwenu.
Not to be seen in you.
Walio na hakika na Mungu wana hakika na hili kwamba Mungu hapendi uchungu, hapendi makelele, hapendi matukano.
Those who are certain with God, they are certain with this, that God doesn't love bitterness. He doesn't love clamor. He doesn't love evil speaking.
Vikao vya matukano hutamuona pale, vikao vyenye makelele hata hutamuona pale, vikao vya manunguniko hutamuona pale.
Joints of evil speaking, you'll never see them. Joints of clamor, you'll never see them. Joints of murmuring, you'll never see them there.
Mtu aliaminie Mungu na aliye na hakika hutamuona pale, awe mkubwa awe mdogo, hutamuona pale.
One believing in God and one who is certain, you'll never see them in there. Be it young or old, you'll never see them there.
Haleluya!
Hallelujah.
Atajitenga na mabaya.
He'll separate himself from evil,
Kuna mongofu, hakuna mongofu, utamuona anakuogopa Mungu.
whether there's a believer around or not. You will see them fearing God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa anakuogopa.
Indeed,
Hangoji mabaya yaje ndio atafute Mungu.
he doesn't want for evil to come his way.
Hata ana uzima wote, lakini aaminie dhambi inaua mwili na roho pia, hata ana afya zote, hata hana mfupa unaomuuma, lakini ajuapo mimi nimeingia dhambini, utamwona anatafuta mashauri atengeneze neno hili.
However healthy he is, but when believing sin kills the body and the spirit too, however healthy he is, no bone popping or aching. But whenever he knows I've got to sin, you'll see him seeking for counseling and confessing this matter.
Hajafikia kwa hukumu, anaamini hukumu iko,
Before he gets to judgment, he knows judgment is there because sin brings tribulation.
maana dhambi inaleta dhiki. Ana afya yote, madhara hayajamfikia.
He's so healthy, no ailment to him.
Kwa imani anaamini madhara yako kwa mtenda dhambi.
By faith, he believes ailments are there to an evil worker.
Utamwona anatafuta kutengeneza neno hili.
You will see him amending his own affairs.
Amen.
Amen.
Mwenye hakika kwa Mungu
One who is certain with God
anaamini ya kwamba hukumu iko kwa sababu ya dhambi.
believes that judgment is there because of sin.
Hangoji madhara yamekuja.
He doesn't wait for destruction to come.
Hata ana afya yote, ana maendeleo katika kazi zake, anakufanikiwa katika kazi zake.
However healthy he is, he has progress in his work. He has the prosperity in his work.
Ajapoona ameenda kando la Mungu, hangoji dhiki ije ndio atafute Mungu.
Whenever he sees he's gone contrary to the word of God, he doesn't wait for destruction and seek God.